Nasibu Ramadhani, kwanza hongera na mchezo.
Ndio. Cha kwanza nashukuru Mungu niko na afya njema. Cha pili asante.
Mchezo umemalizika. Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Ulikuwa mchezo mzuri kwa sababu Naidi Jala ni bondia mzuri ambaye nilicheza naye kule kwao. Alikuwa mkali sana. Kwa hata leo nakuta mimi nilikuwa nacheza kwa wasiwasi sana kwa sababu kuna ngumi zake, ana ngumi hatari. Japo nilicheza nao aliniweka chini kwa hizo ngumi kali ambazo nilikuwa na wasiwasi nazo. Leo nilikuwa naona mara nyingi anazipiga lakini zilikuwa zinanikosa. Bondia mzuri.
Mpinzani wako alienda chini. Unadhani ulikuwa na nafasi ya kulimaliza pambano kwa KO kwa sababu ulituahidi KO?
Niseme kweli KO haipangwi. Ujue mabondia tunaongea kujifurahisha, lakini hakuna mtu ambaye anayetoka na nyumbani kwake anasema naenda kumpiga mtu KO. Sema tu inatokea mistake kama iliyotokea pale, kaenda chini kanyanyuka, lakini si kama alilewa. Alinyanyuka, nimemwangalia, nimempima, nimemuona akiwa na akili zake timamu. Ndio maana nimeshindwa sana kumlazimisha, kwa sababu nimeona nikilazimisha nitapata mimi madhara. Bora acheze mpaka nitapopata nafasi nitaitumia tena.
Nasibu, watu hawajakuona kwenye ule ubora ambao wamemzoea Nasibu. Unadhani kukaa nje kwa muda mrefu ndio kumesababisha hivi ama shida ilikuwa ni nini?
Ubora unategemea na bondia unayekutana naye. Ukiwa na bondia anayechangamka na lazima uonyeshe uchangamfu. Ukiwa na bondia ambaye yuko slow, wewe huwezi kwenda spidi, atakupoteza. Lazima uende kama anavyoenda yeye ili umchambue unavyotaka wewe. Yaani kwa hiyo ndo nililoliona mimi.
Nataka uniambie sasa, ulikuwa unasema mabondia wengine waje na madaftari, waje wachukue notes kutoka kwa mtaalam Pacman wa Bongo. Kwa namna ulivyoperform hapa leo, unafikiri watu waliodhamiria wapate elimu wamepata elimu yao mabondia wenzio?
Mimi ninapocheza huwezi kukosa burudani. Yaani hata kama hujapata vyote lazima kuna viwili utapata. Hiyo iko hivyo yani. Na huwezi kumfurahisha kila mtu. Kuna baadhi utawafurahisha, kuna baadhi utawakera, yani maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo vovote na atakayepokea najua atapokea, atakayekataa kupokea basi tunaendelea na maisha mengine.
Wakati unapigana Hassan Mwakinyo alikuwepo anatazama pambano lako. Hassan Mwakinyo ni moja ya shabiki zako, ameshasema hadharani kwamba anavutiwa na namna wewe unavyocheza. Nini ulikuwa unakiona wakati Hassan Mwakinyo yupo nje na wewe upo kwenye ring?
Kitu kwanza napenda kwanza nimshukuru Hassan Mwakinyo kwa sababu kabla ya kuingia kwenye hii fight alinitumia message na kunitakia mema katika hii fight. Iko kwanza ni kitu ambacho kikubwa sana. Bondia kama Hassan Mwakinyo akiwa anakukumbuka anajua umuhimu wako katika nchi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeperform kwa hali na mali. Hii lengo nilisema nirudishe kisasi nilichopoteza Namibia, na kweli nimepoteza. Na hii sio kwa huyu tu, na kwa mabondia wote nilopoteza. Nataka wote ni revenge nao. Sababu nimeanza na Namibia, huyu hapa, wapo wengi nilopoteza, nadhani watakuja. Alafu mwisho kabisa nataka waniletee Ibrahim Class. Yeye ndo sijawahi kurudiana naye hapa Tanzania.
Unamtaka nani?
Ibrahim Class marudiano. Kwa sababu wote walionipiga nataka nirudiane nao. Kwa sababu naanza na Waafrika wote nitamaliza, alafu narudi nyumbani kwa Ibrahim Class, ajiandae kwa sasa hivi.
Bwana, tumeongea na Lauren Jafet hapa. Lauren Jafet akasema hivi, kwa nyota mpo sawa 2.5 2.5. Kwa nini hutaki kuweka naye ngoma ulingoni mruke?
Hajawahi kuniletea mkataba mimi nikakataa kusaini. Angeniletea mkataba ningekuwa nisha saini. Kwa hiyo akiniambia nakataa, aonyeshe uthibitisho wa kipindi ambacho mimi nakataa kucheza hiyo fight. Ambieni wakuonyesheni uthibitisho wa mimi kukataa hiyo fight.
Kwa mkataba ukija unaruka naye, si ndio?
Mimi ndo kazi yangu kupigana. Kwa hiyo kama kazi yangu kupigana, mimi napiga tu kwa sababu yeye anang'ang'ania loss. Mimi ukija na kuwekea loss tu. Yaani kwa Afrika sijaona mbondia kunipiga kabisa. Sijaona kabisa. Yaani ukiacha na Ibrahim Class alipata matokeo, hakuna mwingine tena atakayepata matokeo kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa nyumbani.
Niwaambie wazi.
Kwa hiyo Ibra ukimalizana naye itakuwa umemalizana wote hapa ndani.
Hakuna bondia atakayenipiga mimi Tanzania. Yaani ndio maana nataka rematch na Ibrahim Class, lakini wengine wote nitatia loss wote.
Tunaona kuna kijana hapa. Mrithi wako huyo au?
Huyu ni mwanangu ambaye babake ni huyu marehemu. Ya, huyu babake kashafariki ambaye alikuwa ni champion naye ni hatari. Kwa hiyo yupo kamlisisha na ananisupport mimi babake.
Babake ni nani?
Babake alikuwa anaitwa Karim Ramadhani.
Ambaye ni bondia kama wewe.
Ambaye nikitoka mimi ndo alikuwa anafuata yeye.
Na ndio umemchora hapa kabisa hapa, si ndio huyu?
Na ndo yeye.
Ambaye alifariki mwaka 2020, si ndio?
Yeah.
Okay.
Nasibu,
Nasibu, ngoja kwanza, ngoja.
umesema.
Nasibu, umesema unamtaka Ibrahim Class. Ni kweli unamtaka Ibrahim Class ama umetumwa na watu wengine? Kwa sababu tulimsikia Twaha Kiduku alizungumza kwamba Hassan Mwakinyo alimtuma ampige mtu, na wewe kwa Ibra ni kwa sababu Hassan rafiki yako amekutuma ama unamtaka kweli Ibra?
Niwaambie wazi, mimi sichezi ngumi za kumfurahisha mtu na sichezi ngumi kwa ajili ya kumfuata mtu. Mimi nacheza ngumi kulingana na maisha yangu binafsi, ni ya ngumi. Nimemtaka Ibrahim Class kwa sababu amenipiga kwa sababu nahitaji mechi. Hata huyu alinipiga ndio maana nimehitaji mechi. Kwa hiyo mimi si kama nikisema namtaka Ibrahim Class imekuwa ubifu au ugomvi, hapana. Ana uwezo wa kukubali vile vile, ana uwezo wa kukataa vile vile. Si lazima. Boxing tunacheza ili tuburudishe watu, boxing tunacheza ili kwa ajili ya maisha yetu yaendelee. Kwa hiyo si kama mimi namtaka Ibrahim Class nina beef na Ibrahim Class. Ibrahim Class.